Shule ya msingi Mkumbi alianza darasa la 5 pale. Mwaka 1974 alihitimu darasa la 7. Mwaka 1976 mpaka mwaka 1977 alichukua mafunzo ya ualimu katika chuo cha elimu ya taifa Ndwika kilichopo wilaya ya Masasi mkoa wa Mtwara. Tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1978 alianza kazi katika shule ya msingi Moronga iliyopo katika kata ya Kipengere. Mwaka 1981 aliolewa na kufunga ndoa ya serikali. Mwaka 1983 alihamia shule ya msingi Kanamalenga kata ya Ilembula hadi mwaka 1985. Mwaka 1986 alihamia shule ya msingi Uhambule hadi mwaka 1990. Mwaka 1991 alihamia shule ya msingi Mdandu hadi mwaka 1992 mwezi wa 10. Mwaka 1992 mwezi wa 11 alihamia shule ya msingi Sovi. Mwaka 1999 hadi 2000 alienda kujiendeleza chuo cha ufundi elimu ya sekondari. Mwaka 2005 hadi 2006 alienda chuo cha Tandala kwa ajili ya mafunzo ya grade A. Katika shule ya msingi Sovi, Mwalimu Lusida Kapinga amefanya kazi miaka 26 mpaka sasa anastaafu. Mwalimu Lusida Kapinga amekuwa mahiri katika masomo ya KKK. Kirefu chake ni kuhesabu, kusoma na kuandika. Lakini pia amekuwa mahiri katika masomo ya jiografia na hesabu. Katika shule yetu ya msingi Sovi, Mwalimu Lusida amekuwa mwalimu wa nidhamu kwa walimu na wanafunzi pia. Amekuwa mwalimu wa mazingira. Vile ukitembelea Sovi unavyoiona inapendeza, Mwalimu Lusida amehusika kwa asilimia kubwa sana kuyatengeneza mazingira ya shule yetu. Hakika shule ya msingi Sovi tutamkumbuka sana kwa jinsi alivyotusaidia katika sekta zote zilizo muhimu kielimu na kijamii pia. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Mtwango, Mungu ibariki shule yetu ya msingi Sovi. Mungu mbariki mama yetu Lusida Kapinga aishi miaka mingi isiyo na jina.